Ukiuliza habari salama Tanzania, funga safari
Tukishamaliza.
tazama Tanzania,
Ndio.
tazama Tanzania, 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 Tanzania.
Kama ni wazima huyu. Wazima alikuwa anasababisha barabara kama huyu.
Ni mwendo ambao tushatumia mpaka dakika 20 mpaka sasa kutoka barabara kuu ya Songwe katika eneo hili la Nanyara kuelekea Maji Moto. Kwa sasa tumefika, lakini tulipofika mpaka sasa dereva wangu ananiambia ni bado hatujafika nusu ya safari ya huko tunapoelekea. And I'm so excited kufika eneo hilo na kuweza kuenjoy kile ambacho kinapatikana huko Maji Moto. So endelea kutufuatilia kufahamu mengi zaidi kuhusiana na safari yetu hii ya Maji Moto, uweze kuona namna gani tuna enjoy tukiwa Maji Moto. Bwana, chombo chetu ndio hichi hapa, na dereva wangu ananiambia mpaka sasa hatujafika nusu ya safari kuelekea Maji Moto katika wilaya hii ya Nanyara. Okay, katika wilaya hii ya Nanyara hapa tulipo tunaelekea Maji Moto, na eneo hili linafahamika kama Miso.
Ina maana hapa ni mengi mpaka yale mule ni yenyewe. Hiyo saa maji hayawezi kuingia.
Huku ipande maji.
Wapi?
Wapo ukiomba maji ya vuguvugu.
Haya ni ya baridi kwa kwenda kule naona ni ya baridi sana, lakini sasa ukija huku hata asubuhi maji haya yanachemka.
Hapo ukiingia sehemu ya uvuguvugu.
Sasa ukiingia kuogelea unaona
Hapo
utaogelea pale
hapo
hamna, hapo mabadiliko.
hamna.
Ile samaki haijafika bado.
Kama amefunguliwa bomba vile.
Yaani nguvu kubwa sana chini.
Bwana, baada ya safari ya muda mrefu na hatimaye tumefika kwenye maji moto yenyewe unavyoona, kama unavyoona anachemka haya. Ni ya moto, si kitoto. Japokuwa unaweza ukahisi kama nakuigizia hivi nikiwa naagusa alafu kama na, lakini ni maji ya moto, ya moto hasa. Na ukiangalia kwa upande huu wa chini huku unaweza kuona kuna maji yanatokota. Kwa nako pia ni vijito vidogo vidogo ambavyo vinatoa maji moto chini katika eneo hili hapa, na unaweza kuogelea. I guess nitajaribu kuogelea pia, nijaribu kuenjoy ambavyo inapatikana katika hili pool la maji moto hapa hivi. Bana, tunajaribu kuchemsha maji moto, mayai hapa kwenye maji moto. Yana pressure kubwa, lakini tumepata kauwazi fulani hivi ambako tunaweza tukaweka mayai hapo kuyachemsha tuone yanachemka. Yep. Lakini kwa wakati huo tunasubiria mayai yetu yachemke, wacha tukaogelee tupate ka flavor fulani ka maji moto hapa.
Hapo tayari hapo. Hapo tayari aache hapo.
Tuoge maji ya uvuguvugu. Finally tunataka enjoy. Unapokuwa kwenye maji haya, chini kama kuna vichemchemi vidogo vya maji moto vinakuwa vinatoa maji ya moto, kwa hiyo unakuwa kama unatoa uhuru kwa miguu kadri unapokanyaga mchanga ambao uko ndani ya mto huu. So muda mwingine unaweza unakaa vizuri kuenjoy haya maji ya moto moto, maji ya uvuguvugu ambayo yanapatikana hapa kutokana na chemchemi ambazo zinapatikana chini zinazotoa maji ya moto, ukijumlisha na chemchemi hizo ambazo zinatoa maji ya moto kwa pressure kubwa kabisa, na kingine kinapotoka juu kule milimani kwa kiwango hapa, basi yanachanganya maji haya ambayo ya mto huu ambao yanatoka kuanzia chini ni ya moto, na unakuwa unaenjoy kabisa kuyapata maji haya ya moto ya uvuguvugu. Yep, unaenjoy kama hivi. Tunaendelea kuyatoa mayai yetu na tuweze kujaribu kuona kama yameiva. Lipige pasua moja tu kwanza.
Imebaki kidogo
Hmm?
Kona haraka. Bado kidogo kuiva. Limeiva lakini hatujaliweka likapoa. Ile lingine tumeliweka lipoe, alafu ndo tulibanjue. Haya, na moto moto kidogo, ina maana yashapoa kiaina. Sasa ndo tumefika kwenye chemchemu yenyewe kabisa huko juu mlimani ambako maji moto yanamwagikia. Nataka nichemshe mayai mawili yaliokuwa yamebakia katika eneo hili hapa la maji moto. Eneo hili la juu limetanda na magadi tu ya kutosha. Kama unavyoweza kuona maji yanamwagika kwa wingi zaidi kuelekea upande wa chini. Upande wa chini yale kuna kijito fulani nitakuonyesha kwa mbele ambacho kinaenda kinaingia mpaka kwenye mto mkubwa, na kuna sehemu ya mto mkubwa pia kuna kijisehemu kidogo kabisa ambako maji haya yanaingia pale na kupoza maji yale ya mto, pamoja na eneo la chini pia la mto ule pia maji yanakuwa yanatoka kwa chini. Ni vichemchemi vidogo vidogo, kwa yanasababisha maji yale ya sehemu ile kwa upande ule wa mto kuwa yana uvuguvugu fulani hivi amazing kwa ajili ya kuweza kuogelea. Na wenyeji wanakuambia hata ikiwa kipindi cha baridi au wakati wa asubuhi ambao kunakuwa na baridi kali, basi huenda sehemu ile kwa ajili ya kuweza kuogelea na kuoga pia, kwa sababu maji huwa yanakuwa ni ya uvuguvugu muda wote. Yes. Yep. Kama unavyoweza kuona sehemu hii nilokanyaga, haya ni magadi yote ambayo yanatokana na maji moto haya. Eneo lote unavyoweza kuona huko pembeni kote ni maji moto ambayo yametengeneza pia na magadi ambayo yameganda. Kwa wale ambao yanakuwa yamekauka, yanaacha magadi kwenye eneo hili. Wanakuwa maji, kuwa makini, maji ni ya moto eh? Pana kashimo. Basi hilo yai limezama. Limezama moja kwa moja. Ili hapa hili ndo sema maji hapo kama yanapiga alafu kama yanapoa hivi. Lile yai letu lilozama tumeamua kubomoa kidogo kwa ajili ya kuweza kulipata. Ndio lile pale tunataka tulitoe tuweze kuliona sasa baada ya kuiva kwake. Halijapoa. Lilikuwa limeiva lakini lilikuwa halijapoa. Kwa hiyo tumekuta limeharibika. Lakini kwamba ilikuwa ishaiva itakiwa tuitoe tuweke kwenye baridi, kisha baada ya hapo tuweze kulimenya na kula. Mvuke ule wa kutosha. Ukisikia waterfalls ya maji moto basi ni hii hapa. Hii ndio waterfalls ya maji moto ambazo zinapatikana mkoani Songwe. Unaweza kuona maji yanatiririka taratibu. Kadri yanavyozidi kushuka chini yanazidi kukua mdogo mdogo. Kwa hapa nilipo mimi nauona mvuke wa maji kadri yanavyokuwa yanashuka, lakini huwezi kuona vizuri mpaka nikusogeze kwa karibu zaidi, lakini kwa hapa nilipo nauona kabisa. Ni upande juu wa waterfalls hii ya maji moto ambayo Ambayo inapatikana Nanyara, inaposhusha maji kama unavyoweza kuona, na mvuke wa kutosha ule kule kuelekea upande wa chini, na upepo pindi unapopuliza kuja upande wa juu, basi unaona kama maji yanajaribu kupozwa hivi, kwa hiyo yanatoa mvuke fulani hivi kuashiria ni maji ya moto sana yanaelekea upande wa chini mpaka kuelekea mtoni. Yeah, na kwa mbele yake kuna milima na miinuko amazing kabisa katika eneo hili ambalo ukifika unaweza ukaenjoy na ukaenjoy zaidi pindi ufikapo hapa. So fanya hima anaweza kufika Nanyara Hot Spring Waterfalls. Yeah. Hii ni Nanyara Hot Spring kama unaweza kuona ina maeneo mbalimbali ambayo yanashusha maji kutoka juu ya milima hii, na maji haya ikiwa ni ya moto kabisa ambayo yamepasua miamba na kutoka nje ikiwa ya moto na kuelekea upande wa mtoni. Kama unavyoweza kuona yanashuka taratibu taratibu kuelekea upande wa mtoni. Mto uko upande wa chini kule kama unavyoweza kuona kwa mbali. Yeah. It's so amazing, man. Yes. Unaona mvuke wa maji, namna mvuke unapotoka kwamba kuashiria maji ni ya moto. Yeah, basi weweka mkono tunyonyoe kama manyoya ya kuku vile, tutoe magamba ya ngozi, mkono tuule. Yes. Unaweza kuona hapa nilipo, nipo kwenye hot spring kabisa ambayo maji yake ni ya moto sana. Kama unaweza kuona mvuke ambao unatoka hapa si wa kitoto, ni mvuke wa kutosha kuashiria kwamba maji haya ni ya moto. Na nataka nijaribu kuweza kuenjoy hichi kinachopatikana hapa, nijaribu kutesti yana moto kiasi gani na mwili wangu utareact kiasi gani kutokana na moto wa maji haya. Yes. So let's go. 1 2 3. Okay, yeah, 1 2 3. Woo! Say, maji ni ya moto hatari, maji ni ya moto, usipime, usipime, usipime. Yeah, unaweza ukaleta kidogo, ukachota kidogo, ukaenda ukapoza na mengine ukaogea, na yakawa fresh kabisa. So it's amazing being here doing the adventure like this. Wow. Bwana, karibu katika kijiji cha Nanyara, sehemu pekee ambayo unaweza kukutana na waterfalls ya maji moto kama unavyoweza kuona. Yanatiririka kwa wingi sana, japokuwa kipindi hicho nasema pia maji yamepungua, kwani yalikuwa yanatiririka mpaka upande ule kule, yalikuwa yanatiririka kutoka upande wa juu wa mlima mpaka kuja upande wa chini kuelekea mtoni. Kwa mbele yangu hapo ukiangalia vizuri, kwa mimi ninavyoona, naona mvuke mkubwa sana wa moshi ambao unatokana na maji haya. Yaani ina maana upepo unajaribu kuyapoza pindi anapotoka akiwa chini, akiwa anatoka huko chini akiwa ya moto, na kuelekea upande huu wa chini. So ukienda chini unazidi kuenjoy zaidi, kwa sababu unaenda kukutana na kijito fulani ambacho kama kina kapul fulani hivi ambacho unaweza kuogelea na ukaenjoy kwa upande wa chini. Lakini ukitaka kuona maji ya moto, japokuwa pale chini unayaona, lakini pia ukija kwa huku juu unakutana na kitu amazing kama hichi ambacho ni waterfalls yenyewe kabisa ya maji moto ambayo inapatikana Nanyara. So sina mengi ya kushare na